Ni kisa cha kushangaza kimetokea katika nchi ya Kongo pale ambako mwanaume mmoja amefunga ndoa na wanawake watatu. Sisi sote tumezoea kwamba kama mtu anafunga ndoa basi atafunga ndoa na mwanamke mmoja, na kama ni mwanamke atafunga ndoa na mwanaume mmoja. Lakini hii imekuwa ni tofauti kutoka kwa mwanaume ambaye amefunga ndoa na wanawake watatu. Je, ni nini kilimfanya yeye afunge ndoa na wanawake hawa watatu? Kwanza kabisa, yeye anasema kwamba yeye haoni kama ni vibaya kwa yeye kuoa wanawake watatu, kwani ndiyo vile ambavyo moyo wake umemsukuma yeye kuweza kufanya vile. Na anasema kwamba licha ya kwamba familia yake haielewi ni jinsi gani anafanya na inachukizwa na vitendo ambavyo anavifanya, lakini yeye anaona ni sahihi kuweza kuuridhisha moyo wake kwa kuoa wanawake watatu. Swala hili limewashangaza watu wengi. Wengi wamekuwa wanafurahishwa, lakini wengine wamekuwa wakichukizwa. Je, ni vipi inatokea mwanamume mmoja kuweza kuoa wanawake watatu? Mwanaume huyu anasema kwamba aliwahi kuwa na urafiki na mwanadada anayejulikana kwa jina la Natalie ambaye ni mmoja wa hawa wanawake watatu. Yeye alikutana na Natalie katika mitandao ya kijamii na katika kuwasiliana kwao basi iliwafanya wawili hao kuweza kuonana. Na baada ya hapo Natalie pamoja na mwanaume huyu waliweza kuonana. Kadiri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, mwanaume huyu aliweza kueleza hisia zake kwa kuweza kumhitaji Natalie kuweza kuwa kama mke wake, na hivyo Natalie alikubali kwamba mwanaume huyu atakuwa ndiye mwanaume wa maisha yake. Lakini katika siku za kila siku na mitikasi na maisha ya kila siku ambavyo yalikuwa yanaenda, mwanaume huyu alikuwa anahitaji kuonana na Natalie, kuweza kuzungumza, kuweza kukaa pamoja, kwa kupiga stori na kufanya mambo tofauti tofauti ambayo huwa yanafanywa pale ambako watu watakuwa na mahusiano. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba kumbe mwanaume huyu wakati alikuwa anadhani anaenda kuonana na Natalie, alikuwa anaonana na dada zake wa Natalie. Yaani ina maana hivi, Natalie pamoja na wadada hao wengine wawili ni mapacha ambao wanafanana, yani ni mapacha watatu ambao wanafanana sura, na hivyo ilikuwa ni ngumu kwa mwanaume huyu kuweza kuwatofautisha mapacha hawa, na hii ndiyo ilimuletea ugumu pale ambako mwanaume huyu alienda kuonana na Natalie ili kuweza kuzungumza kuhusiana na swala zima la ndoa. Anasema kwamba alipofika nyumbani kwa Natalie kuweza kuzungumza na Natalie, alikutana na wanawake watatu ambao wanafanana na Natalie, humo humo akiwemo Natalie. Na wakati akiwa anazungumza nao alishindwa kumtambua Natalie ni yupi kati ya wanawake hao watatu, kwani hao ndio mapacha ambao wanafanana kila kitu. Lakini katika mazungumzo yao mwanaume huyu alianza kuuliza, je, Natalie ni yupi? Na ambacho alijibiwa ni kama ifuatavyo. Mmojawapo alimwambia kwamba Natalie ni mmoja wetu kati ya hao watatu, lakini haimaanishi kwamba unavyotaka kuonana na Natalie basi katika siku nyingine ulikuwa unaonana na Natalie, bali siku nyingine ulikuwa unaonana na sisi. Na hivyo ndipo aligundua kwamba kuna baadhi ya siku alikuwa haonani na Natalie na alikuwa anaonana na hao mcha wenzake au mapacha wenzake wa Natalie. Na hivyo baada ya hapo hao wadada watatu waliamua kumwambia kwamba kama atahitaji kumwoa Natalie basi ni vyema akawaoa wote watatu, kwani wote walishawahi kuwa na mahusiano, huku yeye akidhania kwamba alikuwa na mahusiano na mwanadada mmoja. Anasema kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwa yeye kuweza kuelewa, kwani mwanzoni alikuwa anafikiria kwamba mke wake hafanani na mtu yoyote yule, kumbe walizaliwa mapacha. Na hii ni kutokana na kwamba Natalie alimficha ukweli kwamba wao wapo mapacha watatu ambao wanafanana na ni ngumu kuwatofautisha. Baada ya kukutana na ugumu huu alishindwa kukataa, na baada ya hapo aliweza kuwashirikisha ndugu zake pamoja na marafiki pamoja na familia, lakini wote walimkatalia, kwani kitendo ambacho alikuwa anaweza kukifanya kilikuwa ni kitendo ambacho kipo kinyume na tamaduni za Kiafrika, mwanaume mmoja kuoa wanawake watatu. Mbali na kwamba wote walimkatalia, lakini wapo ambao walimtia moyo na kusema kwamba ni bora akawaoa wote watatu, kwa sababu wote alishawahi kuwa na mahusiano nao na anashindwa kutofautisha yupi ni yupi mpaka aambiwe. Na baada ya hapo basi akaamua kuweza kukubali kuwaoa wanawake hao watatu, licha ya kwamba wengine walikuwa wanagoma kitendo hichi ambacho alikuwa anataka kukifanya mwanaume huyu. Na hii ndiyo imewashangaza watu wengi, mwanaume mmoja kufunga ndoa na wanawake watatu, jambo ambalo si sawa. Lakini hii inatokana na kwamba wanawake hao watatu walikuwa ni mapacha ambao wanafanana, na hivyo mwanaume huyu anaenda kukutana na wanawake watatu ambao wao wamesema kwamba wameanza kushare vitu tangu wakiwa wadogo, na hivyo wao hawaumizwi na chochote kuweza kushare mwanaume mmoja huku wakiwa watatu, na wao wanaona ni sawa kufanya kitendo hicho, na wao wapo tayari kuolewa na mwanaume huyo. Basi sherehe za ndoa zilifanyika na ndoa ilikuwa ni moja, lakini pete zilikuwa ni pete tatu. Yaani mwanaume mmoja aliwavalisha pete wanawake watatu, na kisha mchungaji aliweza kuruhusu ndoa hiyo ifungwe, na baada ya hapo wote wakawa wameoana, mwanaume mmoja, wanawake watatu. Hii ni Haipo Hasi kutoka Billionaire TV. Billionaire TV, let your mind talk. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako.